Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. Habari zenu? Nimewaletea Sheikh moja anaitwa Sheikh Kishki. Anaongea kuhusu wanawake wa sita, tabia zao, mwendo zao. Utasikia hao wanawake wa sita wanaongea juu yao vipi. Kitu naomba, fungua masikio ya akili, fungua macho ya akili badala ya kufungua macho kawaida au masikio kawaida. Alafu fungua moyo ya ndani badala ya kufungua moyo ya nje ya mdomo. Tafadhali, ndio upate ujumbe ambao utapewa hapa. Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa afya ametupea bure, kwa nguvu ametupea bure. Tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan Karim, Ramadhan tu, mwezi mtukufu, mwezi dua zako unakubaliwa, mwezi Qurani iliteremshwa, mwezi ambayo watu nakumbuka masikini, mwezi ambayo watu natoa, mwezi ambayo iko siku ya Lailatul Qadr, mwezi ambayo unasamehewa dhambi yako zote, mwezi ambao ni muhimu sana kwa dini wa Islamu. Tunaombea Ramadhani kwa karibu, itakaa tarehe 23 mwezi ujao. Tafadhali jiande vizuri, jipange vizuri, dhambi ulikuwa nafanya nini nini, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba msamaha kwa kila mtu. Tunawakaribisha kwa Ramadhan Karim, tunawakaribisha Ramadhan, tufunge pamoja, tupendane pamoja, tutekeleze ibada pamoja. Sikizeni huyo Sheikh Kishki, sikizeni Sheikh hapo.
Nataka leo niwasomee wanawake wa aina sita wanaotakiwa kukaa eda. Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye anapaswa kukaa eda, iwe eda yake imetokana na talaka au imetokana na kufariki kwa mume au imetokana na faskhun lilaqd. Mwanamke wa kwanza anayetakiwa kukaa eda ni mwanamke mjamzito atakayeachwa na mume wake au akafiwa na mume wake au kadhi ameivunja ndoa. Sheria inakutaka mjamzito ukae eda, na muda wako wa kukaa eda ni mpaka pale utakapojifungua. Mwanamke wa pili ambaye anapaswa kukaa eda ni mwanamke atakayefiwa na mume wake. Mwanamke atakayefiwa na mume wake, sheria inasema anapaswa akae eda miezi 4 na siku 10. Kisha anakatazwa mambo manne. Anakatazwa kupaka wanja, anakatazwa kupaka perfume, kuweka udi, kujifukiza. Jambo la tatu, amekatazwa kuvaa nguo yenye zina, yenye urembo, marembo. Na jambo la nne, amekatazwa kutoka nje ya nyumba yake isipokuwa kwa dharura kubwa kabisa. Sheria imesema masharti ya mwanamke aliyefiwa eda yake ni mambo hayo. Mwanamke wa tatu anayepaswa kukaa eda ni mwanamke aliyeachwa na mume, aliyepewa talaka. Qur'ani haikusema wanawake wote mkiachwa eda yenu miezi 3. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani imesema inategemea. Yule ambaye anapata hedhi atakaa eda kwa kuhesabu hedhi zake tatu. Yule ambaye hapati hedhi atakaa eda kwa kuhesabu miezi 3. Wanapaswa wakae eda Wa quru tatu. Ulama wameikhtilafiana quru ni nini. Wako waliosema quru ni hedhi tatu, na wako waliosema quru ni tahara tatu. Waliosema quru ni tahara tatu wanakusudia hivi: unatakiwa ukiachwa uachwe ukiwa msafi, kisha unahesabu mzunguko wako umezunguka, umepata hedhi, kisha hedhi imeisha ukapata tahara. Wanasema hii ni tahara ya kwanza, hesabu. Utahesabu tahara ya pili, tahara ya tatu, umegomboka, si mke wa mtu tena. Na waliosema quru manake ni hedhi, wao wakasema mwanamke anapaswa aachwe hali ya kuwa ni msafi, hayupo katika hedhi. Mwanamke wa nne anaitakiwa kukaa eda ni mwanamke aliyeachwa kisha hapati hedhi, ama kwa sababu ya umri wake ni mdogo au umri wake ni mkubwa au chochote kimemtokea, hedhi yake imeshakoma. Huyo sasa ndiye sheria inasema akiachwa atahisabu eda yake kwa miezi 3, kwa sababu kipimo cha hedhi kwake hakipo tena. Ama mwanamke wa tano, mwanamke wa tano anaitakiwa kukaa eda na eda yake ni hedhi moja. Akina mama mnajua ya kwamba kuna mwanamke eda yake ni hedhi moja tu, akipata hedhi moja ameshagomboka. Huyo ni nani? Mwanamke huyu si mwingine isipokuwa ni mwanamke atakayejihului katika ndoa, atakayefanya khulu, kujivua katika ndoa. Mwanamke wa sita ni mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa na kadhi. Umemsumbua, kakupeleka kwa chief kadhi, chief kadhi akasikiliza kesi, kisha akatoa hukumu kwamba navunja hii ndoa. Kadhi akishavunja ndoa kwa mujibu wa sharia, ndoa ile inahesabika tayari imeshavunjika. Mwanamke anatakiwa akae eda sasa muda gani? Ulama wanasema na yeye pia anatakiwa akae eda hedhi moja.